Fundi wa simu wa Tabata jijini Dar es Salaam Juma Maulid amepandishwa kizimbani katika mahakama ya mkazi Kisutu jijini humo akikabiliwa na kosa la kugushi namba za utambulisho wa simu IMEI ambazo zimefungiwa na mamlaka ya mawasiliano Tanzania kwa kuzifungua na kuzifanya ziweze kutumika tena. Akisoma mashtaka mbele ya hakimu mkazi Godfrey Mwambapa, wakili wa serikali Elizabeth Mkunde amesema mshtakiwa alitenda kosa hilo Novemba 8 mwaka 2016 katika eneo la Kariakoo mtaa Grey jijini Dar es Salaam kwa kubadilisha namba za utambulisho za simu aina ya Tecno ambayo ilikuwa imefungiwa na TCRA, jambo ambalo ni kinyume na kifungu cha 135 cha sheria namba 3 ya elektroniki na mawasiliano ya posta ya mwaka 2010. Dhamana kwa mshtakiwa ilikuwa wazi, ambako walihitajika jumla ya wadhamini wawili, kila mmoja akitakiwa kuwa na shilingi milioni 5. Upelelezi wa shauri hilo umekamilika na mashtaka ya awali yamepangwa kusoma Mei 4 mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari nje ya mahakama, mwanasheria mwandamizi mkuu wa TCRA Johannes Kalungula amesema jambo hilo hatarisha usalama kwa watumiaji.